Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hii mnayoiona hapa ni dawa ya nguvu za kiume. Dawa hii ya nguvu za kiume tutaielezea kwa uchache au kwa nafasi tutakaojaliwa kutokana na video yetu jinsi itakavyotuelekeza. Hii ni dawa ya mchanganyiko wa viungo. Nikisema viungo na kusudia viungo vya chai, mdalasini, karafuu, pilipili mtama, ndo namaanisha ni viungo vya mazingira hayo. Baada ya viungo hivyo kuna mchanganyiko pia wa miti. Baada ya viungo hivyo kuna mchanganyiko wa miti. Michanganyiko hiyo ya miti ndio inaingia kwenye hivi viungo. Baada ya hapo vinachanganywa kwa pamoja, vinatengenezwa, ndio inapatikana dawa hii. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Kwa wale wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, dawa yao ni hii. Kwa wale wanaowahi kufika kileleni, dawa yao ni hii. Kwa wale wanaopata goli moja hawawezi tena kufunga magoli mengine mawili, matatu, manne, matano, basi dawa yao ni hii. Dawa hii naomba nielezee kwa uchache zaidi. Hii dawa mchanganyiko wake au miti ambayo imekusudiwa humu sio zile dawa ambazo zinaenda kutumika hapo hapo na shughuli inaishia hapo hapo. Hapana. Hii dawa jinsi unavyoiona ni dawa inayoenda kutibu kutoa hiyo hali na kuwa imara siku zote. Hii dawa ni ile ambayo inaenda kutibu heshima ya ndoa. Kama ndoa yako ikopo haina heshima, basi dawa hii ndio inaenda kutibu heshima ya ndoa. Ni dawa ambayo ni mujarabu sana kwa wale wenye matatizo hayo. Ni dawa ambayo inaondosha mazito yaliyopo katika mwili wako katika hali ya kufikia kwenye tendo la ndoa na kuwa na mitihani mpaka ndoa ile inaleta migogoro, basi hii ndio inaenda kuua ile kesi na kuweka kila kitu sawa. Dawa hii matumizi yake ni kwenye upande wa asali, yani unachanganya kwenye asali kiasi tu. Dawa hii sio kama utatumia sana, utatumia kiasi kama hivi, utachanganya kwenye asali. Kisha nyingine unaweza ukatumia kwenye kuchemsha ukanywa. Hii dawa ni mujarabu, ni mujarabu sana. Kwa wale ambao tayari wameshatumia, mimi huwa nikitoa dawa zangu wenyewe wanazifahamu na wanajua. Kwa wale ambao tayari washatumia, basi wanajua wenyewe shughuli yake hii dawa si ndogo. Dawa hii itaandaliwa kwenye package maalum, itakuwa ipo kwenye chupa zake. Baada ya kuwekwa katika chupa zake, basi chupa ambazo zitakuwa zina sealed kabisa. Basi popote wewe ulipo, uwe ndani ya nchi uwe nje ya nchi, unaweza ukasafirishiwa ukafikishiwa dawa hii ukaipata. Wewe mwenye kusumbuliwa na matatizo hayo ya nguvu za kiume, wewe mwenye kusumbuliwa katika ndoa yako haikai imara kutokana na nguvu za kiume, lakini wewe unayewahi kuwahi kufika kileleni, lakini wewe ambaye ukitumika moja tu basi goli moja wewe unasema tayari umeshashinda. Hapana, goli moja hujashinda. Goli moja ni bahati nasibu, kuwa muda wowote goli moja linaweza likarudishwa. Nini cha kufanya? Shinda magoli matatu manne, na bado ukitoka hapo kwenye kushinda hayo magoli unakuwa bado mwili wako upo imara, upo imara, umesimama kabisa, yani uko tayari hata kuendelea na mechi baada ya dakika 90, upo tayari hata uongezewe tena dakika 90 nyingine. Sasa dawa hii ndio itaenda kukufanya kukuwekea heshima hiyo. Sitaki kuelezea sana hii dawa, lakini nataka yule mwenye kuitaka hii dawa aichukue aitumie, alafu yeye atakuja hata kukomenti hapo, atatuelezea kazi ya dawa hii jinsi inavyokwenda na inavyofanya. Hii ni dawa ambayo ni mujarabu sana. Leo hii nimeamua nimefungulie kwa namna hii, Na nitatoa video yake nyingine ambayo ikiwa tayari ipo katika pakeji zake kwa ajili ya kufanyiwa mauzo. Wewe uliokuwa ndani ya nchi popote, mkoa wote, dawa hii utasafirishiwa itakufikia. Wewe uliokuwa nje ya nchi, nchi yoyote, dawa hii utasafirishiwa, utafikishiwa. Lakini wale ambao wanajiona kuwa wenyewe hawako mbali na ofisi, basi namiambia karibuni sana sana ofisini kwetu. Dawa hizi zipo, zinapatikana. Dawa hizi ni mujarabu sana, tumieni dawa hizi, hazina madhara katika mwili. Miili yetu sasa hivi imekuwa na matatizo mengi sana kupitiliza. Mavyakula tunayokula yanakuwa yana sumu, mitihani kibao, mambo mengi yanakuwa yanatuathiri katika miili yetu. Ndio maana inatokea matatizo haya ya nguvu za kiume kuwa na upungufu. Ukitumia dawa hizi ambazo na mchanganyiko wa miti, wewe mwenyewe utajionea maajabu makubwa sana, sababu inaenda kuboresha, inaenda kutengeneza. Ni mfano kama yule ambaye hana damu alafu akaambiwa ale mchicha ili aongeze damu. Unaweza ukajiuliza damu inatokea wapi na mimi nakula mchicha? Ndio mfano huu. Hii dawa bana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakwenda na kuboresha na kutengenezea mazingira mazuri katika mwili wako na kutoa ile sumu iliyopo na kuweka mwili sawa, ili uweze kwenda kufanya kazi ipasavyo, ili uweze kuitendea haki ndoa yako. Insha Allah. Kwa nambari ya simu 0716 21 48 12 plus 255 716 21 48 12. Wote mnakaribishwa, karibuni sana ofisini kwetu. Lakini pia vile vile hiyo namba inapatikana WhatsApp, popote ulipo unaweza ukanitafuta na dawa ikakufikia popote ulipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.